Mtukufu mfalme, mwanao Sam Cheupe ana mahusiano na huyu Bi Kachala, na kwa tafiti zangu nilizozifanya, tatizo sio mwanao, tatizo ni huyu mama Bi Kachala. Analazimisha mapenzi kwa mtoto wako, na ameshanionya mimi eti niachane naye kwa sababu ni mpenzi wake, na nikiendelea na mapenzi na Sam ataniua. Ui, nimebanwa na haja kubwa.
I say, unajua I can't believe. Siamini hiki ninachokisikia. Ina maana Bi Kachala unamtaka kijana wangu mimi niliyemzaa mwenyewe, kijana aliyetoka kiunoni kwangu, Sam Cheupe, unamtaka kimapenzi? Unalazimisha mapenzi kwa kijana wangu, si ndio?
Bokasa mfalme, kipenzi changu, mie mwenzako tumbo la kuhara limenshika hapa na harisha, yaani nikithubutu kuongeza tu sauti kidogo basi msede nde pwarapwara. Naharisha mme wangu, siwezi kuzungumza sana. Naomba mniache kwanza niende msalani.
Usiniambie habari za kwenda msalani mke wangu. Wewe uniambie imekuwaje? Yaani imekuwaje wewe Bi Kachala ukawa unalazimisha mapenzi kwa mtoto wako? Yule si mtoto wako yule. Na unajua kabisa Sam Cheupe ni mtoto wangu wa damu, nimemzaa, umemkuta hapa kwenye kasri ya kifalme na nilikueleza kwamba huyu ni mtoto wangu wa damu. Sasa ni vipi wewe umtake Sam kimapenzi? Nielekeze Bi Kachala, kwa nini unathubutu kufanya upuuzi kama huo?
Ui! Ah, yanashuka. Yanashuka Bokasa, naomba niende msalani.
Muongo wewe. Hayashuki wala nini hapa. Na mimi sitakuruhusu utoke hapa Bi Kachala hadi uniambie. Yaani imekuwaje wewe hadi unakuja kutoka kimapenzi na mtoto wangu niliyemzaa mwenyewe? Yaani wewe ni sheitani kiasi gani wewe mwanamke wewe? Naomba uniambie hiki kinachozungumza ni kweli au uongo?
Basi ninge nafasi kwanza nikapinchule mnumangu. Nitajimwagia kifako babangu. Nielewe, nielewe mwenzako nimeshikwa vibaya mno. Yaani hapa kiuno changu hadi kinafanya te te te. Naomba basi niende kwanza, nitakuja kukuambia ukweli wa mambo yalivyo.
Hapana. Sitakuruhusu utoe hata hatua moja hapa Bi Kachala hadi uniambie hiki kinachozungumzwa ni cha kweli ama uongo. Na kama ni ukweli, kwa nini uthubutu kuniunganisha mimi na mtoto wangu? Umenifanyia usaliti mkubwa sana. Tena usaliti huo sio usaliti tu, huo ni ushetani. Haiwezekani wewe uwaunganishe mtoto na baba yake unatoka nao kimapenzi. Hilo swala haliwezekani. Huo ni zaidi ya umalaya ujue. Hapo umepitiliza. Sasa nataka uniambie, nithibitishe kama hiki kinachozungumzwa na huyu binti ni cha kweli ama uongo.
Bokasa. Bokasa mme wangu, kitope kinagonga kwenye vyupi.
Acha kigonge tu.
Bokasa, unajua sio utani, nakwambia ukweli mume wangu. Kitope kinagonga kwenye vyupi. Iyo, unasikia vitu hivyo? Mtukufu mfalme. Anya kweli huyo.
Acha anye tu, lakini mimi sitamruhusu atoke hapa pasi na kuniambia kama hiki kilichozungumzwa na binti wewe ni cha kweli ama uongo. Nataka nijue kama ni ukweli, nijue nafanya nini huyu. Namfanya nini huyu mama mchafu kiasi hiki? Amekuja kuniharibia kasri yangu. Amekuja kutia laana kwenye kasri yangu kubwa namna hii. Ni upuuzi. Sitamruhusu atoke. Hapa hatoki mtu. Kama kunyanye tu.
Ui! Nadondosha kwicho kipenzi changu. Kwicho tena.
Kwicho naye hapo tena kaingiaje? Unanichanganya ujue Bi Kachala.
Mi mwenyewe nachanganyikiwa mtukufu. Naondoka bila ruhusa. Utanisamehe kwa kweli.
We Bi Kachala. Bi Kachala, ina maana unaondoka bila kunithibitishia kwamba hiki kilichozungumza ni kweli ama uongo?
Yaani hadi hapo mfalme ushapata jibu kwamba hiki nilichozungumza ni cha kweli na wala simuonei. Nazungumza ukweli wa mambo kabisa. Mwanao Samu alikuwa anakataa kuja kukuambia kwa sababu anaogopa. Huyu mama anamlazimisha kimapenzi. Na huo ni ukweli niliyokuambia, wala siwezi kukudanganya. Si unaona mtu kapata ukengentela? Huwezi ukapata ukengentela kwa kitu ambacho unasingiziwa. Ni ukweli huo.
Mzee wangu Msegena, Fuvu, mimi sina kitu cha maana sana ambacho kimenileta hapa. Lakini najua unafahamu kwamba mimi nampenda sana mtoto wako. Na tayari nilishaanza taratibu za kuleta barua, mkaje, kilemba, kila kitu nilishaanza kukileta kwa sababu ya kufanya maandalizi ya kumuoa. Lakini kwa nini mmenifanyia ukatili wa kiasi kile? Yaani kweli umeruhusu binti yako aolewe na mwana mfalme hali ya kuwa mimi tayari nishatoa posa? Kijana wangu Kitundu, hilo mimi sio kosa langu kwa kweli. Naomba tu usinilaumu kwa sababu mimi mwenyewe nilimkatalia yule binti kwamba usithubutu kufanya hivyo, kwa sababu tayari kuna mtu ameleta posa, ameleta mkaje, ameleta kilemba. Umeona? Sasa lakini mwanangu hakunielewa. Akasema bwana, mimi chaguo langu ni Sam Cheupe, mtoto wa mwana mfalme, na pia ni bahati kubwa hii nimeipata, kama naolewa kwenye jumba la kifalme, maana yake na mimi nitafaidi matunda ya kwenye ile kasri. Basi mimi nikawa sina hiana, binti chaguo lake nikaliweka kipaumbele, nikamruhusu aende akaolewe na mwana mfalme. Kwa hiyo usinilaumu mimi kijana, mlaumu Mwantumu, si mimi. Basi baba yangu mzee Msegena Fuvu, naomba unisaidie, nisaidie yule binti arudi kwangu, kwa sababu mimi nampenda sana Mwantumu na naona kabisa siwezi kuishi maisha yangu bila Mwantumu. Maisha yangu yatakuwa magumu sana, na kibaya zaidi yule binti mmempeleka sehemu ambayo mimi nafanya kazi, kutwa nzima namuona binti anakumbatiwa hivi, purukushani nyingi naziona. Sasa mimi naumia moyoni, maumivu hayataniisha. Kwa nini mimi niishi kwenye ndoto za namna hii? Naomba unisaidie kama inawezekana kuvunja ndoa, kuvunja kila kitu, Mwantumu arudi kwangu. Nenda kasimame, kazungumze na mfalme, kazungumze na Sam kwamba huyu binti tayari kashawekewa posa. Kitundu mwanangu, nayajua maumivu ya mapenzi. Sijui nalia, sijui nacheka, lakini kiufupi ni kwamba mimi sina namna tena, kwa sababu binti ndiyo chaguo lake. Yaani kumbuka ni binti, sio mimi. Mimi siye ninayeolewa, anayeolewa ni Mwantumu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anaamua ni wapi aende. Ameamua kwenda kwa Sam Cheupe, mwana mfalme. Mimi sina mamlaka tena ya kumwambia arudi aende wapi wapi. Hayo ni maamuzi yake. Kwa hiyo kwa kweli naomba unisamehe sana kwa kuwa sitoweza kufanya lolote lile katika hilo. Nakuomba basi mara ya mwisho mzee wangu, zungumza na mwanao, mwambie mwanao kwamba Kitundu anakupenda. Achana na Sam Cheupe, rudi kwa Kitundu. Mimi najua wewe anakusikiliza zaidi, naomba unisaidie. Mwambie mwanao kwamba anapendwa huku, kuna mtoto wa mtu kampenda vibaya, anateseka. We kabwanga ngala yako we. We masikio umetia pamba, unisikii ninachokwambia? Eh? Kama umeshindwa kumwambia mwenyewe Mwantumu kwamba asiende kuolewa na mwana mfalme, abaki kwako, unampenda, ndo unanituma mimi nikamwambie? Yaani unamtuma baba yake mzazi wa Mwantumu aende akamtongoze mwanaye, akutongoze wewe. Umenifanya mimi nyoka? Hebu tuheshimiane kwanza, hizo ni kuvunjana heshima. Hebu acha ujinga na upuuzi kama huo, sitaki tena kusikia. Usitake niwe mkali. Basi samahani mzee kama nimekukosea heshima. Na uondoke hapa, hakuna chako tena. Nenda, ondoka, nenda kafanye shughuli zako, usinichefue akili. Mimi nahitaji utulivu, sitaki fujo na watu. Kwa hiyo please, hebu ondoka kwenye kilinge changu. Toka wewe. Sawa, naondoka. Sasa vipi kuhusu nani mkaje ule kilemba, pesa zangu vipi? Leo nimechanganya lusuo, chang'aa na ulanzi. Kichwa changu kinafanya nzee, sisikii chochote kile. Kijana, ondoka. Nimeamua kuita kikao hiki cha ghafla ili nipate uthibitisho kwa kile ambacho nimeambiwa. Mwanangu Sam, nimepata taarifa za kusikitisha sana. Taarifa ambazo kama ni za kweli zitakuwa ni taarifa za kishetani, za laana katika kasiri yangu mimi kama Bukasa. Taarifa zenyewe ni kwamba Sam, huyu Bi Kachala, huyu mke wangu kipenzi Malikia, anakutaka wewe kimapenzi. Na sio kwamba anakutaka, tayari mpo kwenye mahusiano ya kimya kimya. Heti hilo swala ni la kweli ama ni uvumi tu? Naomba unijibu mwanangu. Naomba unijibu, usimwangalie Bi Kachala usoni. Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Nataka uyafichue maovu na takataka zote ambazo anazifanya huyu bibi za kiwenda wazimu za kishetani kwenye kasiri yangu. Uniambie ukweli, Hiki kilichozungumzwa ni cha kweli ama ni uvumi tu?
Ni uvumi tu ule mfalme.
Wewe sijakuuliza wewe.
Okay, sawa, kumradhi.
Zungumza mwanangu. Nimekupa nafasi, zungumza, usiwe na wasiwasi. Nataka nithibitishe ukweli wa hili jambo. Kama ni laana ishafanyika, nijue namna ya kuitatua, ili nijue ni namna gani nitatoa adhabu kwa huyu mama kama ni ushetani huwa ameufanya. Nimuue kabisa, nimmalize, asionekane tena kwenye ulimwengu huu na kijiji hiki chenye falme kubwa ya Mfalme Bokasa. Hili swala kwa kweli limeniuma sana, mimi mwenyewe naongea natetemeka moyoni. Hebu niambie Sam, ni kweli mama yako alikulazimisha? Alikulazimisha kimapenzi? Baba yangu mzazi Mfalme Bokasa, kusema ukweli, mimi niongee tu ukweli kutoka moyoni. Mimi sijawahi kuwa na mazoea ya namna hiyo na mama yangu Bi Kachala. Bi Kachala ananiheshimu mimi kama mtoto wake, na mimi namuheshimu kama mama yangu mzazi. Hatujawahi kukoseana heshima namna hiyo. Ni nani kakupa taarifa hizo za uongo?